Nini wewe? Ukienda tu mbele za Bwana, zakaza zao zinatokea pale. Sababu Mungu hahitaji wakili. Unajua, nasema hapo. Nyumba yako hiyo pale, nyumba yako hiyo pale, nyumba yako hiyo pale, nyumba yako. Yaani kule mbinguni kuna hadhi. Mwingine yuko juu, mwingine yuko chini, mwingine yuko juu zaidi, mwingine yuko chini, mwingine yuko juu zaidi, mwingine yuko chini. Na wahurumia wale ambao huwa wanakuja kukopa kanisani. Sababu kuna mtu mwingine mzima kabisa anakuja kukwambia, baba naomba mnikopeshe hela. Yaani anataka ile sadaka waliotoa wengine akope. Yaani sadaka imeletwa tutumie kununua mbao, mshirika mwingine anataka afanye nini? Aikope. Nataka mnikopeshe. Tukukopeshe hela ya Mungu. Mpaka unaona unasikia huruma kabisa. Anasema mnikopeshe nikamlipie mwanangu ada ya shule. Mwambie mwanao aache kusoma. Hakuna tatizo usiposoma. Hivi unajua ni concept tu kwamba hajasoma. Hivi unajua hivyo? Ni concept tu hajasoma. Kwa hiyo unajisumbua, huna uwezo kabisa wa kumsomesha mtoto kumpeleka mpaka chuo. Eti hata kama nife. Hey. Sasa twende, tuko mbinguni. Kwa hiyo mnaanza kuitwa pale. Wewe onyesha matendo yako. Sina. Huyu sina, sina. Wengine wale ambao ni soul winning, aliwafanya watu wengi wakaokoka. Akitokea tu pale. Akitokea tu pale. Hatari. Crown nini, nyumba yako iko pale, nyumba yako ile, nyumba yako iko. Na kuna utawala, nitakuonyesha baadaye. Kuna kutawala baadaye. Unahukumiwa, kuna yule aliyefanya kazi kwa bidii, labda kazi kubwa, unaambiwa utawala wa kijiji kama mwenyekiti wa serikali za mtaa. Kuna wengine utawala nyumba 10, nitakufundisha baadaye kuanzia Jumapili. Kuna mwingine atapewa utawala nyumba 10, mwingine nyumba 8, utawala. Na Yesu Kristo. Ndio maana yale maneno tutatawala pamoja na nani? Na Yesu Kristo akiwa mfalme na sisi tuko, yeye akiwa mfalme wa wafalme, sisi tukiwa wafalme. Sasa ukiwa kule sasa mbinguni tumemaliza kuhukumiwa. Hapa duniani kunaendelea na dhiki kuu. Umeelewa? Hapa duniani kilichotokea ni kwamba imetokea tu siku moja walokole wote hawapo. Kwa hiyo duniani patatokea fujo kubwa ambayo haijawahi kutokea, fujo kubwa. Niulize kwa nini? Kwa sababu waza, kwa mfano sisi wote hapa kanisani hatupo. Microphone hizi zote, keyboard nini hazina mwenyewe. Hazina mwenyewe. Nyumba yangu kule hatupo wote. Nyumba yako hatupo wote. Kwa hiyo mtu anakwenda kituo cha polisi kutoa taarifa, bwana, mama na watoto hawapo. Wanasema hata hapa inspector fulani naye hayupo. Unaelewa? Jamani, waziri wa mambo ya ndani anisaidie. Unaambia amebaki waziri peke yake, wakurugenzi wake wote hawapo. Unaona? Inakuwa sasa mtu yuko kwenye helikopta yake. Mapilot wake wameokoka, yeye hajaokoka. Juu kule kule wanaondoka. Anaachwa nisikilizie mziki wake sasa. Hajui pa kushika. Anabonyeza vidude tu hivi. Helikopta inaenda penyewe juu. Mko kwenye ndege iko juu kabisa, futi 40,000. Rubani na mwenzake wameokoka, wameondoka pyu. Na ma air hostess wameondoka pyu. Mnaambiwa jamani, rubani haonekani, kila kitu haonekani. Kompyuta sasa ya ndege inasema ibonyezwe mahali. Kuna watu wanaongoza mitambo hatari duniani. Wanaongoza mitambo ya nuclear, wanaongoza. Kuna watu wataalamu wameweka vitu kwenye satellite, hawapo. Kwa hiyo kunakuwa na milipuko, kunakuwa na confusion, kunakuwa na hatari, hatari kubwa. Inaanza yani matatizo makubwa. Hapo ndipo mpinga Kristo anatokea sasa kama mtu sasa. Unaelewa? Alikuwepo tu, sasa anatokea kama mtu. Unavyoona sasa hivi yanayofanyika haya ni kumjengea mpinga Kristo system au platform, ili watakaponyakuliwa hawa watu, ule ulimwengu wa pamoja, new world order, one currency, one nation, one economy, iwe imeshaandaliwa tayari, ili wakichukuliwa tu anatumia system hiyo. Kwa hiyo anatokea sasa mtu anawatuliza, msiwe na wasiwasi. Msiwe na wasiwasi. Kwa hiyo television zinatangaza, watu wengi wana miss, haonekani. Watu walikuwa wanaitwa walokole hawaonekani, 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 hawaonekani. Kila mara wanatangaza. Baadaye anatokea sasa huyo mtu sasa anawaambia msiwe na wasiwasi.
Anatengeneza sasa theory. Theory ya kuambia watu hawa kwamba tulieni, hawa watu hawajaenda mbinguni popote. Hawa ndio walikuwa wabaya duniani. Kilichotokea ni kwamba it's a balance of nature. It's an ecosystem. Yaani dunia imewaswalo. Wame develop instability ndani yao, na kwa sababu ya mabadiliko, unapoona hizi agenda, mabadiliko ya hali ya hewa, global warming, manini, haya yanaandaliwa kwa justification kwamba wale kwa sababu hawakuwa strong, yani nature imewameza, ili watu waliobaki waamini kwamba sio kwamba kumbe wameenda mbinguni, wamemechwa na nature. Wabaya hawa ndio walikuwa wabaya, walikuwa wanaifanya dunia isiwe vizuri. Tumebaki wenyewe sasa hivi, keep cool. Watu oya oya oya, chukueni nyumba zao. Watu haya haya haya. Unaelewa? Kwa hiyo ndani ya miaka 3.5 baada ya siku tumenyakuliwa, ndani ya miaka 3.5 mpinga Kristo atafanikiwa kuwanyamazisha watu wote na kuwatuliza watu wote. Ikiisha miaka 3.5 ndiye anawageuka sasa. Anapiga namba 666 kwa sababu tayari shatawa system, ukikataa unauawa. Kwa hiyo kumbuka sasa wale watu watagundua kwamba unakumbuka wakati duniani kulikuwa wakati wa corona ule baba alifundisha kwamba kuna 666. Ingawa wenzako alishaondoka, sipokei sita. Kama utakuwa uliachwa sasa. Mimi sipokei sita jamani. Unakumbuka sasa. Wakati huo dunia ina amani. Hebu sema amani. Lakini amani fake. Ndio inasema muonapo amani amani, ndio uharibifu utakapowajia ghafla, hamtaokolewa. Dunia ina utulivu kabisa hivi. Kila mtu yuko sawa. Wakati huo mbinguni tumeshamaliza kuhukumiwa, tuko kwenye harusi ya mwanakondoo. Hebu sema harusi ya mwanakondoo. Harusi ya mwanakondoo maana yake nini? Yesu ataandaa karamu. Ataandaa karamu. Tunajuaje ataandaa karamu? Ile siku Yesu alipokuwa anakula chakula cha mara ya mwisho na wanafunzi wake, akawaambia hivi, amini amini nawaambia, sitakula pamoja nanyi katika uzao huu wa mzabibu mpaka tutakapokula pamoja pamoja na Baba yangu wapi? Mbinguni. Hiyo ndio chakula cha mwisho na wanafunzi. Kwa hiyo mbinguni kuna kula, ndio inaitwa harusi ya mwana kondoo. Yaani Yesu anakaa pale kama mwenyewe, wengine tumetulia kule, tunakula na kunywa, tutakula nini hatujui. Kwa hiyo huko mbinguni mambo yanakaa sawa. Huku duniani watu wanakula mikwaju, ndio yale mapigo sasa ambayo unasema kwa Biblia, likaachua pigo moja, watu wakatafuna ndimi zao. Yanapigwa hapa sasa duniani. Likaachua pigo moja, jua likashushwa chini. Hayo mapigo unayoona kwenye kitabu cha Ufunuo yanadondoshwa hapa sasa. Ti! Maji yakageuka kuwa damu. Ti! Watu wakatafuna ndimi zao. Ti! Watu watatafuta mlima uangukie, umekataa. Wamegundua sasa kwamba huyu jamaa baada ya miaka 3.5 amewatuliza watu. Baada ya miaka 3.5 akajilivini shetani sasa. Anasema bwana, mimi ni shetani. Na sasa hivi watu wote mmeshachanjwa, mna ID, kila mtu yuko kwenye laptop yangu. Kuna baadhi ya watu sasa ambao wanakuwa hawajapokea namba 66 wanakimbia kwenye milima. Wanaanza kuwindwa sasa. Kusakwa kabisa, yani ni waasi kama nilivyokuwa nasakwa Jonas Savimbi. Wanaanza kusakwa milimani, unapatwa. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wanasema hivi, mimi siwezi kupata namba 666. Mimi niko tayari nichinjwe. Yaani ukikamatwa unapata, unamkataa Yesu au uchinjwe. Nichinjwe. Ukikatwa shingo tu pyup, na wewe hapa hapo unaingia kwenye harusi ya mwanakondoo kule tuliko. Unaelewa? Tuko pale kwenye harusi pale. Tunashangaa anatokea mtu hapo. Umeingia. Asema kule nilikotoka noma. Unaelewa? Kwa hiyo kwa sababu ulikataa kuokolewa kwa damu ya Yesu, inabidi ujiokoe kwa damu yako mwenyewe. Ndugu zangu, jambo hili sio la kutegemea. Biblia inasema, paka anasema kwamba siku hizo zisingalifupishwa, kama siku hizo zisingalifupishwa asingeokoka hata mmoja.
Kumbuka kufupishwa ni muda gani tu? Miaka 3.5. Anasema kama zikiishi, yani mziki uliopo kama ulikuwa unashindwa tu kuja kanisani, leo unaambiwa kwamba tega shingo. Unatega shingo, watu wanaanza kukata pole pole. Sio kwamba wanafyeka fye, pole pole yani. Unakataa Mungu akupishe na hiyo kitu kwa jina la Yesu. Lakini kama unaishi kwenye dhambi itatokea. Ila mimi nakuelezea ili ikitokea kubali ufe. Usikubali namba 66 kwa gharama yoyote ile. Kwa sababu namba 66 umesema mimi ni mali ya shetani. Na Biblia inasema watateswa usiku na mchana wale walio na namba 666. Hakuna wokovu tena. Yaani hakuna namna, umesema ni mali ya shetani. Kwa hiyo ikitokea umeachwa, chinjwa. Ila kuchinjwa, hey, kama sasa hivi unaogopa corona tuna sio kuchinjwa. Sio kuchinjwa, haichinji. Ni vivirus tu vina mabutu mabutu fulani. Kuchinja, mtu ana panga yake hapa bwana, na ni makatili watu. Unaanza kula kisu hapo pole pole. Unakataa ukatai. Ukisema namkana Yesu kuanzia sasa, unaambiwa ingia uenjoy. Yeye atakayenikana mbele za watu, nami nitamkana mbele ya Baba yangu na mbele za malaika. Na yeye atakayenikiri, hapo ndio kukiri sasa. Bwana sikilizeni. Mimi kabla wenzangu hawajanyakuliwa nilikuwa nimeokoka. Nirudi nyuma. Kwa hiyo huyu Yesu simwachi. Piga panga, piga rungu, piga nyundo kichwani, chinja, simwachi. Mnapangwa msururu. Anachinjwa mwenzako na wewe unaona cheke cheke cheke. Kumbuka naye kuchinja, anakuchinja ili akukomeshe. Hakuchinji kama option, anakutesa ili kusudi umkane Yesu. Unaweza kweli kubeba mateso, unashindwa tu kuvumilia, umekosa kodi ya nyumba, unafanya vituko vya ajabu, umeshindwa kuvumilia tu, utavumilia kisu? Mshike huyu Yesu tu unyakuliwe sasa hivi. Mimi nakushauri. Unaelewa eh? Sasa hapo juu duniani wanachinjwa. Kuna baadhi ya watu ambao watasurvive, ambao watachinjwa. Biblia inatuambia kabisa, nikawaona wale waliochinjwa kwa ajili ya jina hilo wameingia mbinguni. Yaani tuko kwenye harusi ya mwana-kondoo, la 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 la, tunasema uabudiwe mfalme, uabudiwe wa. Kaibuka jamaa mmoja, sema hey, umetokea wapi? Kigilagira Jetrumo. Anasema kule noma. Kule noma. Tunamuuliza fulani, sidhani kama atatoboa. Fulani hatatoboa yule. Fulani atatoboa. Nimemwacha fulani kwa hali alionayo. La, bwana, kidogo tu, kidogo tu ni Canaan, kidogo tu. Kwa sababu wakati ule kanisa likinyakuliwa, Roho Mtakatifu naye hayupo. Hakuna ile harababa, haipo. Ni mtu tu mkavu tu hivyo yani. Usije ukawaza kwamba taanza maombi, yani haipo. Unakuwa na elimu tu uliyoipata, lakini kanisa likinyakuliwa na Roho Mtakatifu anaondoka duniani. Umenielewa eh? Kwa hiyo sasa anaingia huyu, anaingia huyu, anaingia huyu, anaingia huyu. Bwana kahukumiwe kwanza hapo. Anahukumiwa. Baadaye miasa. Kwa hiyo dhiki kuu itakuwa ni miaka 7. Ile miaka 3.5 ya kwanza atafanya mkataba na watu wengi. Ile miaka 3.5 ya pili ataivunja mikataba. Naona sasa hapo sasa baada ya miaka 7 kuu imeisha. Maana yake miaka 7 tuko mbinguni sisi, halafu miaka 7 hapa duniani dhiki kuu. Hebu sema dhiki kuu. Biblia inasema haijawahi kuwako wala haitakuwako tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Yaani linapigwa kombola wote mnatafuna ulimi. Naogopa sana mimi. Inapigwa kombola, unaula ulimi wako mwenyewe. Hatari sana. Ili tu mkatae Yesu. Yesu huyu Sasa baadaye saa miaka 7 inaisha. Yesu sasa anasema jamani, twendeni duniani. Sisi tuliokuwa tumenyakuliwa mbinguni tunarudi hapa duniani sasa. Twendeni duniani. Wakati wa duniani yote na namba 66. Twendeni duniani. Ndiyo hiyo unaona sasa kwenye ile Ufunuo sura ya 18. Kisha nikamwona amepanda farasi mweupe, na yeye aliyempanda akaitwa Mwaminifu na wa Kweli, na yeye afanya haki, akaja pamoja na majeshi ya mbinguni. Yaani sisi wakati ule hatuna miili. Tunakuja kama alivyo Yesu, tuko kama malaika sasa, hatuna miili, hatutembei. Tuko tunasi chupu New York. Ndipo Biblia inasema atakapokuja atakuja pamoja na malaika zake na mwaliko wa parapanda za malaika, watashuka mpaka kwenye mlima wa Mizeituni, physical mountain, sio kiroho. Wakikanyaga kwenye mlima, mlima utagawanyika. Unaona? Atakuja pamoja na sisi physically kabisa sasa, lakini sisi hatuna miili na yeye hana, tuna mwili kama wa Yesu. Anapokuja anakanyaga kwenye mlima wa Mizeituni, unajuaje? Siku Yesu alipokuwa ananyakuliwa, akawapeleka wanafunzi wake katika mlima wa Mizeituni. Alafu wingu likashuka likamchukua Yesu. Wanafunzi wakaangalia juu, alafu wakatokea malaika. Wakamwambia Yesu, yule yule mliyemwona akitoweka kwenu atarudi vile vile kama mlivyo hapa. Unaelewa eh? Kwa hiyo anarudi mara ya pili sasa na sisi tupo pale. Tulishagawanywa tayari kulingana na tunarudi kuja kutawala dunia. Dunia ipo, Marekani ipo, Uingereza. Hapo dunia haijaisha. Dunia haijakundwa kama karatasi, ipo. Marekani ipo, Uingereza ipo, kila mtu yupo. Ila wote wana 666. Wote. Kwa hiyo wakati tunafika tu sisi, pip, Biblia inasema kutokea tu hivi pip, Yesu atamkamata mnyama, nabii wa uongo, pamoja na mpinga Kristo, atawatupa katika ziwa la moto wakiwa hai. Kwa hiyo lazima ujue mtu wa kwanza kwenda kwenye ziwa la moto sio shetani, ni binadamu. Alafu shetani anamkamata nyoka, anamfunga miaka 1000. Anafungwa miaka 1000 na mashetani wanafungwa wote. Kwa hiyo tunabaki sisi na Yesu wetu na wanadamu wenzetu ambao wao wana miili ya kawaida. Sisi hatuna miili ya kawaida. Wakati sisi hatuowi, hakuna kuolewa, tuna miili ya ufufuo. Lakini watu wote wa dunia, sisi tuko kama Yesu yani. Watu wote wa dunia wana namba 666. Tunaanza kugawanya utawala sasa. Wewe fulani kulingana na kazi, kulingana na hukumu iliyotoka kule mbinguni sasa. Kwa hukumu yako wewe utatawala nyumba 4 pale. Wewe ndio mtawala wao kulingana na shughuli yako uliokuwa unafanya kanisani. Wewe mwingine wilaya, mwingine tarafa, mwingine kata, mwingine watu wawili utakuwa unawachunga chunga pale, mwingine hivi. Tunagawiwa wote. Alafu Yesu Kristo mwenyewe anaingia sasa pale kwenye hekalu la Yerusalemu, anakaa pale. Ndipo watu watakuwa wanakwenda hija sasa. Watakuwa wanasafiri kabisa kutoka sehemu zote za dunia kwenda hija. Yupo mwenyewe, yupo. Yupo mwenyewe live hivi, yupo kwenye kiti chake cha enzi. Alafu sisi ndio wasaidizi wake, wadogo zake na kaka zake, tupo pale. Wakati mimi nishapewa si New York au wapi, au nishapewa London yote, tupo pale. Amosi utakuwa umepewa nini? Tuko kabisa sisi, tuko binadamu kabisa, tuna akili. Tunakuta jamani kwa unakuta na watu ambao tulikuwa tunajua sasa. Washakula 6-6 wote. Na kwa sababu shetani amefungwa, mapepo yamefungwa, hakuna kifo. Kwa hiyo ile miaka 1000 inaitwa utawala wa milenia 1000, hakuna kifo. Shetani ukimfunga hamna kifo. Kwa hiyo sasa kunakuwa na utawala wa amani. Ndicho kipindi Biblia inasema kwamba nyoka atacheza na mtoto na simba atacheza na mwanandama. Hakuna simba hana madhara, nyoka hana madhara. Dunia ya amani kupita kawaida. Kwa nini Mungu anafanya hivyo? Mungu anafanya hivyo ili wale waliokuwa wanamkataa Yesu, si waliishi utawala wa shetani miaka 7 wakati hatupo wakashikashi, waonje na uzuri wa Yesu. Wauonje kwanza, wakienda motoni wajute vizuri. Na Mungu alivyo mkali, anataka waonje, yani dunia nzima iko chini ya Yesu. Kipindi Biblia inasema kwamba viwanda vya kutengeneza silaha vitageuka kuwa viwanda vya kutengeneza mazao ya kilimo, vifaa vya kilimo, kwa sababu hakuna vita. Hakuna vita, kuna amani, hakuna ugomvi, hakuna kituo cha polisi.
Shetani amefungwa, hakuna magereza, hakuna hospitali, hakuna nini. Yaani ni amani shwari dunia. Ila iko dunia, hapo dunia haijaisha bado. Kwenye miaka 1000 hiyo hata kufa mtu. Kwa hiyo kama kuna mtu alikuwa na miaka ya 70 pale, ataongezea 70 kuongezea 1000. Mtu alikuwa na 80, 80 kuongezea 1000. Wale wenye namba 66 wataendelea kuoana na kuzaa. Kwa watazaliwa watoto wakati wa utawala wa Yesu ambao wao hawana 66. Nanielewa eh? Watazaliwa watoto. Sisi hatuowi, lakini huyu mwenye sita, huyu mwenye sita, huyu ameoa, wamezaa mtoto. Huyo mtoto hana 66. Na wenyewe watajiunga na sisi pale mpaka miaka 1000. For the first time sisi tutamwona mtu mwenye umri wa miaka 1000. Ila sisi tukiwa kama unavyoona malaika yani. Wameita, ulishafika hapa. Amani iwe nanyi.